Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa.
Dogo uko wapi?
Mimi hapa nipo nyumbani hapa bosi wangu.
Basi nakuomba uje hapa Shetemba hapa. Chapu.
Hapo Shetemba hapo.
Yeah.
Haya, nakuja mara moja bosi wangu.
Haya.
Saizi bosi wangu.
Salama kwema?
Kwema kwema.
Karibu kwenye kiti yako.
Sawa. Nimeitika bosi wangu.
Sawa sawa. Vipi kazi inaendeleaje?
Kazi ni nzuri, kila kitu tumeshaweka sawa, kwa mambo ni mazuri.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Karibu. Unatumia kinywaji gani?
Mimi kasoda tu kanatosha.
Soda.
Kasoda.
Sawa sawa. Wewe mhudumu. Naomba soda hapo. Majukumu.
Majukumu ni mazuri kwa kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ni kweli. Mimi niko hapa hapa napata kidogo.
Nilikuwa najiuliza kama bosi wangu ameenda wapi?
Nimeamkia hapa, si unajua kwamba leo ni weekend.
Ni sawa. Nikajua umeenda kusali, kumbe umeshatoka mapema.
Sijaenda leo. Si unajua sisi mara moja moja nini?
Hujaenda. Mambo nakuwa ni unakuta mambo ni mengi.
Mengi mengi. Biashara ya duka inaendeleaje?
I say bosi, biashara ya duka bana. Kwa kweli mambo ni mazuri. Ni mazuri sana.
Mazuri, safi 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 safi.
Kwa mfano kama
Sister, hebu mhudumiwe hapa.
Bia gani?
Nipe kasoda tu. Hapa.
Mhm. Na kingine?
Hamna kingine. Hamna.
Na kaka nikuhudumie nini?
Mimi tayari hapa natumia, nitakuhitaji baadaye tu.
Haina shida.
Sawa sawa, inatakiwa ujitume.
Kwa hiyo kwa kweli kama juzi niliingiza 550,000.
Sawa sawa.
Jana nikaingiza 350,000.
Ndio.
Na hapa nitaka nijiandaandae ili nijiweke sawa kwa sababu leo ni siku ya weekend.
Ndio.
Nitaka niende angalau hata jioni jioni naweza nikapata kama 250,000 nini.
Ndio.
Kwa kweli yani nasimamia vizuri kabisa.
Safi, umenifurahisha sana. Biashara ikiendelea hivyo, nadhani hata wewe utanufaika.
Nitafurahi sana bosi wangu.
Kunywa soda hapo.
Lakini bosi, kabla sijanywa, neno tu bora nikwambie kwa kweli.
Sawa.
Kabla sijanywa.
Ni jambo jema. Wewe ongea, usiogope. Unaogopa ni wewe ongea.
Nakwambia.
Ongea.
Ngoja ninywe kidogo. Bosi ana ilikuwa jana.
Ndio. Sawa.
Mimi kuna kadogo fulani nimekaona maeneo fulani kapo kanatembea na mke wako.
Mke wangu?
Kadogo ni kama fulani tu. Mimi nimekaa nimekakashola. Afu kama vile wana mahusiano toka muda mrefu.
Una uhakika?
Okay, no, tena 100%.
Hapana, hapana. Unachokiongea dogo sio. Mimi mke wangu namwamini wala hawezi kufanya kitu kama hicho. Unasikia?
Lakini bosi,
Sikiliza. Wewe kama umekuja hapa kuniletea masuala ya umbea, ni bora ukaondoka, sawa? Mke wangu namwamini na wala hawezi kuniangusha. Yule mke wangu namfahamu vizuri. Sasa swala ya kuja kuniambia masuala ya umbea, mimi na mke wangu masuala ya mke wangu hayakuhusu, sawa? Kama unaona vipi, ondoka.
lakini wewe si bosi wangu jamani.
Sawa, hakuna uweze kuniletea masuala ya uongo. Hapo nataka kunivunjia mji wangu. Ondoka.
Haya basi bosi nisamehe basi.
Ondoka.
Bosi nisamehe.
Ondoka bana. Tusenga.
Bosi nisamehe.
Tembea. Nenda, nenda. Ala. Naleta uongo hapa, nyie ndio mashira wadwete. Mke wangu. Hivi mke wangu unavyomwamini hivi anaweza akanifanyia kitu kama hicho? Tayari hapa nimeshaanza kufuatiliwa katika familia yangu. Sasa hapa ili kusudi nisije nikaharibikiwa chapu, haya maneno ni yadhibiti. Nishavurugwa. Kama hiki wala hata siwezi kuamini. Mke Wangu mimi tajiri aje aingiliwe na dogo kweli? Hapa mtaani kuna dogo wa kuingilia mke wangu? Kitu kama hicho.
Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha.
Umeenda wapi? Mimi naenda kununua nyanya. Naenda kutafuta mboga, twende sasa. Au unaenda kuchelewa? Hamna, hata narudi sasa hivi. Unawahi? Twende, mimi nimeacha nguo zangu.
Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha. Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, unaweza kuwa na pesa ndani mwako, lakini mapenzi yakakupiga kona. Niliyemzania ndiye wa maisha yangu, leo hii amegeuka kuwa fimbo kwangu. Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua mimi, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua. Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha. Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, Weza kuwa na pesa ndani mwako, lakini mapenzi yakakupiga kona. Niliyemzania ndiye wa maisha yangu, leo hii amegeuka kuwa fimbo kwangu. Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua
Kuna mchumba wangu nampenda sana, ila mimi mume wangu simpendi, yaani simpendi kweli. Mchumba wangu ndio nampenda, yaani nisipomuona hiyo siku siridhiki. Basi naomba ushauri wako.
Yeye anaishi wapi?
Ni wa humu humu, lakini nampenda sana, kuachana naye leo inaniuma. Naomba basi ushauri wako, unanishaurije?
Kwa hiyo yeye haonyeshi mapenzi ya dhati kwako au
Mapenzi ya dhati anajitahidi kunionyeshea, lakini mimi roho yangu haijalizia kuwa na yeye.
kwa nini hajalizia?
Natamani niende tu kwa yule.
Kwa nini huku mtu nampenda kwa nini?
Simpendi, napenda yule.
Ila kwa hiyo wako wawili, kuna mwingine unampenda, mwingine umpendi. Unayempenda ndio yaani hakuonyeshi upendo wa dhati kwako.
Naye ananionyeshea pia, lakini natamani nimwache mume wangu niende kwa mchumba wangu.
Ila yeye kwa yule unayempenda wewe mwenyewe anakuonyesha mapenzi ya dhati au?
Naye anaonyesha mapenzi ya dhati. Sasa roho inaniuma kumwacha. Ndio nilikuwa naomba ushauri wako, nishauri nifanyeje?
Mimi hapo cha kushauri sina. Yaani wewe uliyempenda na moyo unakotaka, inabidi ung'ang'anie huko huko.
Basi dada, nishauri basi, nipe hata kaushauri angawaje hata kadogo tu.
Usilazimishe kula mboga ambayo huipendi. Lazima ule mboga unaoitaka. Kwa hiyo mimi cha kushauri mdogo wangu, yaani mpeleke moyo wako unakotaka, na raha yako ilipo ndipo utaishi hapo hapo.
Basi dada, mimi nilikuwa nakwambia hicho hicho tu.
Aya, haina shida, karibu kwangu.
Tutaona. Haya, asante, bye.
Mwanangu anania.
Haya, poa.
Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha. Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, unaweza kuwa na pesa
Dogo vipi?
ndani.
Vipi?
Bosi karibu.
Asante vipi?
Karibu.
Asante. Naona unafanya fanya usafi.
Mimi sitaki yani, nataka kila kitu kiwe kishopi.
Sawa sawa.
Kikae safi kwenye mpangilio.
Sawa. Biashara inaendaje?
Biashara bana naenda vizuri.
Afu wewe unajitahidi unapanga panga vitu.
Hamna bosi, hata usihangaike bosi, usihangaike.
Si unaona pale kuna nafasi unakuwa unasogeza sogeza.
Hii ni kazi yangu bosi, ndio maana unakuta niko makini sana.
Sawa sawa. Ndio. Alafu mbona bidhaa zimepungua hujanipa taarifa?
Hamna, leo nilitaka nikupe taarifa kwa sababu hizi bidhaa zimepungua jana.
Sawa.
Zimepungua toka jana.
Okay. Sasa nataka nichukue soda hapa nipelekee mke wangu. Maana naona ana hamu sana sasa.
Bosi wa haina shida bosi.
Siwezi kwenda nyumbani bila kumpa zawadi mke wangu, nampenda. Nipe hapa.
Sasa bosi
Ah, wewe tulia tulia.
hata usihangaike bosi.
Alafu sikia.
Ukiona kuna kitu kinaleta shida unanipa taarifa.
Wala haina shida.
Usikae kimya.
Haina.
Sio vitu vinapungua hata kunipa taarifa hamna.
Hii hapa tu TV ya ndani, kompyuta ndio imeharibika.
Imeharibika.
Hii hapa ndio imeharibika.
Ina shida gani?
Hii hapa. Hii hapa nilikuwa nawasha sema tu imejizima ghafla.
Sasa sikia, sawa? Baadaye utaipeleka kwa fundi.
Haya sawa. Wala haina wasiwasi.
Wewe endelea na kazi.
Haya sawa.
Jitahidi tu hapo upige kazi, sawa?
Haya bosi wangu. Haya.
Sasa. Alafu huu mlango mbona unaleta shida huu?
Hamna bosi, mlango ni mzima kabisa. Mambo ni mazuri kabisa.
Sawa bana.
Bosi wangu, hei.
Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha. Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, unaweza kuwa na pesa ndani mwako, lakini mapenzi yakakupiga kona. Niliyemzania ndiye wa maisha yangu, leo hii amegeuka kuwa fimbo kwangu. Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua mimi, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua. Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha. Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, unaweza kuwa na pesa ndani mwako, yakakupiga. Niliyemzania ndiye wa maisha yangu, leo hii amegeuka kuwa fimbo kwangu. Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu Awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua mimi, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua.
Ah, mke wangu. Ah, mke wangu naona unaniandalia chakula bana.
Mume wangu vipi? Siweka hata hapo.
Mke wangu mbona hivyo?
Kwani mpaka nikwambie nini? Meza hii hapo wewe. Kazi zangu hapa afu tena nianze kusumbuliwa na mtu.
Mke wangu nakusumbua kiaje tena? Asubuhi si nimetoka hapa tujagombana.
Sitaki kelele. Basi komea hapo hapo.
Sikiza mke wangu. Najua asubuhi nimetoka. Nisikize niongee.
Bwana yeye, sitaki kelele, sitaki kelele.
Mke wangu naomba nisikize niongee. Sawa?
Sitaki hata usikie maneno yako. Sitaki.
Sawa. Mke wangu, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Sasa mbona mimi mmeo nakuja hapa na zawadi unakataa kunipokea halafu unafoka? Asubuhi nimekukosea. Tambua wewe ni mke wangu, ninakupenda. Hakuna mwanamke dunia hii ninayempenda zaidi yako. Unaona? Yaani sioni hata kosa ya kuninunia mimi. Sijakukosea.
Hivi mume wangu, unachotafuta ni nini?
Ndio mke wangu.
Maneno yote hayo ya nini sasa?
Sikiza mke wangu. Mimi ninachoona hapa mimi sina kosa. Kwa sababu asubuhi nimetoka hapa, nimekuacha, tumeongea vizuri. Mimi nimeona nimetoka kwenye kazi zangu nikaona nikuletee zawadi. Palikuwa hakuna shida hapa kuninunia mimi.
Basi ngoja nione hiyo zawadi.
Sawa.
Maki imekuwa zawadi, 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 nimekuletea zawadi.
Mke wangu mbona hasira hivyo?
Hizi ndio zawadi za kuletea mwanamke. Tutapika hizi soda. Tutapika ya mahindi.
Mke wangu sikia. Hii ni zawadi tu ndio.
Basi mimi umeshaniuzi. Hata sitaki kabisa kuyaona.
Mke wangu nimekuuza kivipi?
Sitaki.
Nimekuuza kivipi mke wangu?
Umeshaniuzi.
Sikiliza, nimekuletea hii zawadi kwa ajili ya upendo wangu mimi kwako.
Mwanamke anataka apendezeshwe kwa chakula. Hiki ndio chakula kitaniongezea rutuba mwilini.
Najua, lakini najua mke wangu nitakufanyia vingi.
Sitaki hata kuyaona. Rudisha kwa tu kama nakurudisha rudisha. Sitaki hata.
Hivi mke wangu, najua unafoka sana, umefoka sana, umetukanana. Labda kuna kitu nyuma ya pazia ambacho mimi sijakifahamu. Kwa sababu sio nani yako ya kuchukia hivyo mpaka inafikia hatua unanitukana hivyo mke wangu. Sio ni tatizo limetokea wapi? Mimi nimeenda center nimekuletea zawadi. Inafikia hatua mpaka unaanza kutukanana kweli mke wangu.
We baba, hapa ndo umeanza kunichafua kabisa. Au unataka nini kwanza? Unataka nini?
Mke wangu.
Hiki kichwa kina maji ama? Mbona una akili? Mbona una adabu? Unataka nini kwangu?
Mke wangu. Yaani inafikia hatua mpaka unanizalilisha kiasi hiki. Shida mke wangu ni nini? Kwa nini tusikae chini tukayaongea?
Sitaki hata nisikie sauti yako, sitaki. Toka mbele yangu. Sitaki hata nisikie sauti yako. Chakula chenyewe hakiridhishi.
Sawa mke wangu, haina shida.
Na mume wengine bana.
Kumbe mapenzi sivyo yalivyo. Oh, unaweza kuwa na pesa ndani mwako, Lakini mapenzi yakakupiga kona. Niliyemzania ndiye wa maisha yangu, leo hii amegeuka kuwa fimbo kwangu. Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua mimi, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua.
Ndugu yangu.
Ndio.
Nimetoka kule kote yani.
Ya.
Nikiwa na lengo hili moja. Kupanga wewe.
Kunipanga?
Kuna issue moja nataka tuongee.
Ndio.
Issue yenyewe iko hivi.
Ya.
Nasikia mwanangu.
Ya.
Mimi bwana, kuna mdada fulani.
Ndio.
Mdada huyo bwana, yaani tangia tukiwa wadogo, ile darasa la kwanza la tatu mpaka la saba tumemalizana naye.
Ndio kabisa.
Umeona? Sasa tukiwa bado wadogo pale, tunakuwa mimi nitakuoa bwana. Nitakuoa, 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 nitakuoa.
Ndio.
Umeona?
Ya.
Sasa mwisho wa siku tukapotezeana. Yaani tukapoteza mtu huyu huku huyu huku, tukapoteana maana yake nasema.
Ndio. Nasikia.
Sasa mwisho wa siku akawa mfanyaje? Ameolewa.
Sasa ndugu yangu nikuulize, mbona unachungulia? Ni siri sana yani.
Ni si ndio maana sitaki tumekuja, ndio maana ningekwambia tangu kule kule mitaa ile, ningekwambia tangu kule. Sasa nikafikiria bora nikuite mchizi wangu hapa tukae hapa nikwambie ukweli. Ni siri ndugu yangu, sijui kaongea. Utaniua ndugu yangu hapo mwanae.
Nitakuoa?
Ndio kama hivyo. Umeona bana. Sasa huyo mdada ameolewa na bosi.
Ndio.
Alafu sasa huyo mdada mwenyewe tulivyokutana tu tayari. Nikamwambia bana, vipi mbona mbili tatu?
Ngoja kwa ameolewa na bosi.
Ameolewa na bosi.
Kona bado nampenda.
Kupenda tu. Sio kumpenda tu.
Ndugu yangu nikwambie kitu. Ameolewa na bosi na bado nampenda.
Ameolewa. Sio
Kwa vikijulikana wewe sura yako utaifisha wapi?
nani atajua? Unaona sasa?
Hii ni dunia bana, nikushauri kitu kimoja.
Ndo unaona sasa? Unaona sasa?
Ongea basi, hii imeisha.
Unaona sasa?
Ongea basi.
Nimekutoa kwako kuja kukuambia siri hapa, ushaanza vitajulikana. Na nani atasema?
Ndugu yangu nakwambia ongea, hii imeisha. Wewe niambie tu.
Wewe tulia nikupe information ndugu yangu. Wewe unafeli wapi?
Niambie bana.
Sikiza sasa. Usichokijua ni kwamba unajua kwanza, ngoja kunong'oneze.
Ndio. Ndugu yangu ni hivyo.
Ish.
Ni hivyo, umekufa yani.
Kama kivipi sasa nakufaje?
Nakwambia umekufa. Isipokuwa isiwe kweli. Kama ni ukweli umekufa nakwambia.
Mimi ndio nakwambia ni ukweli kabisa, uhakika. Ni uhakika.
Ni ukweli nakwambia. Ndugu yangu nakwambia, nakushauri, sitaki nikupoteze. Kuwa makini na matajiri, watu ambao hawatabiriki nakwambia. Ukinaswa tu siku moja hiyo.
Unaiona hii?
Naiona.
Ushaiona wapi?
Sijui.
Wewe kama ushaiona wapi hii?
Sijaiona basi.
Sasa tulia sasa. Tulia sisi tutulie. Yaani so, kwanza wewe unanielewa?
Kwa kiufupi umesema kwamba hii ni zawadi aliyokupa.
Ndio hivyo. Ametoka Kenya, mume wake ametoka Kenya fu akaja nayo. Alafu mtoto wa kike akaipasia.
Umefika mbali ndugu yangu nikwambie.
Ndio maisha yenyewe ya ujana. Acha tule. Sikia sasa.
Mwisho wa siku yani. Nakwambia maisha yako wewe hatakuwa sawa.
Haya bana, haya poa.
Ili ungenisikiliza tu nikakupa shauri moja hivi.
Hebu sikia kwanza, naona kama unaenda mbali. Sikiliza sasa.
Yeah.
Nimekuita hapa ni siri.
Ndio.
Mitaani niisikie. Yaani mitaani kule nizisikie hizi habari ninazokupa wewe.
Ndio.
Si unanielewa lakini?
Kukuelewa na kuelewa.
Si unanifahamu kichwa changu kikiamka?
Yaani nakufahamu.
Si unanijua?
Nakujua.
Oh, heri bana, hivi na hivi, hivi na hivi. Ndugu yangu mimi nakupoteza. Naweza nikakufanya kitu ambacho dunia yenyewe haijui.
Unanipoteza.
Ndio kama hivyo sasa, ndio nishakwambia.
Unanipoteza. Ndugu yangu tuachane basi.
Ushamaliza. Ndio kama hivyo, yaani unataka utulie hivyo hivyo.
Tuachane basi. Isipokuwa nitakutunzia siri, ila mwenyewe si mwisho wa siku ukinaswa utajijua ndugu yangu.
Hivyo hivyo. Na nani atakayejua? Nani atakayejua?
Tufanye hivi ndugu yangu.
Hivyo hivyo. Yaani hapo imekwisha, au sio?
Haya basi.
Tujikatane. Yaani hapa ni short to short. Yaani vile vile yani.
Ndugu yangu kuwa makini.
Bado we kijana. Wasichana wapo kibao. Kwa nini utafute mwingine?
Mimi mwenyewe najua. Mimi mwenyewe najua.
Hilo lenyewe.
Mimi mwenyewe najua.
Hilo lenyewe.
Mimi mwenyewe najua, lakini sasa usichokijua yule mdada, unajua mara kinda tuko hapa hivi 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 tumekuwa yani, kwanza unajua maana mikasa mingi mikasa hivi tunapita naye, afu leo hii tena yote kisa ameolewa tuna kibosi bosi. Kwa nini sasa nianzaje kwanza kumwacha?
Ndugu yangu nikwambie, mimi mwenyewe sina cha kusema tena isipokuwa kuwa makini basi.
Mimi hapo nipo nakukubali.
Kuwa makini.
Yaani hapo si wazi mwanangu. Yaani hapa ndo sho, yani kibabe tu babe, au sio?
Nimeshakuwa muhuni mwanangu.
Ah, mambo gani? Unaona sasa mwanangu ushazingua.
Samahani basi. Kaka samahani.
Ushazingua sasa. Ushazingua.
Kaka samahani basi.
Ah, mambo gani?
Kama nimekukosea samahani.
Mwanangu basi kila mtu za kwake bana. Maana unaona ushaanza na shobo zingine sasa. Vinahusiana.
Samahani, ila nakuomba samahani kaka.
Mwanangu namtaka ndugu yangu, mbona umeshaingia tena huko kwenye mambo ya uhuni kivipi?
Mimi simtaki.
Mimi sasa nimekwambia hivi, mimi tumetangia tuko wadogo.
Simeshasema kwamba ni mke wa mtu. Ndiyo.
Tuko naye. Sasa mambo ya uhuni yanaingia vipi sasa?
Ndugu yangu, hebu tufanye hivi. Kwa hiyo nasikia sina cha kusema tena isipokuwa naendelea kukupa shauri.
Sema.
Shauri ni bure mwanangu.
Sasa
Usije ukapoteza maisha. Ona bado wewe bado kijana wewe.
wewe utakuja kunibadilisha mawazo yangu, usije ukanitibua tena ndugu yangu, tumeyamaliza. Ila niyasikie mitaani, utanijua mimi ni nani.
Nakwambia nishakuahidi kukutunzia siri yoyote ile.
Tumemaliza.
Ila nakwambia kwako kuwa makini.
Tumemaliza. Sasa ndo kama hivyo, kocha kufanya hapa.
Ndio.
Hapa ni show to show, au sio mwanangu? Kama kawaida. Hivyo hivyo. Wakati mwingine.
Naam. Huyu si mke wangu huyu? Au naota au huyu dogo huyu naye ni wa wapi huyu? Kumbe Kevin alipokuja kuniambia ilikuwa ni ukweli. Mimi nilichukulia masiara. Hii si Kevin huyu? Kevin si ndio? Ase. Huyu si mke wangu huyu? Au naota? Huyu si mke wangu mwenyewe huyu? Na huyu dogo naye wa wapi huyu? Mke wangu, unaamua kunizalilisha kiasi hiki kweli? Ndio maana unaniambia kwamba mimi ni mwanaume gani? Kumbe umeshapata mwanaume. Yeye huyu dogo ni wa wapi? Sasa nikiangalia yeye mwenyewe, mtu mwenyewe maskini, sio tajiri kama mimi, huyu ni maskini. Maskini ndo anakuja kudhalilisha familia yangu. Sasa ngoja. Ona. Kweli. Mwanamke mnatafuta wote, mnahangaika, alafu mwisho wa siku anakuja kukusaliti, anatafuta wanaume wengine. Kweli? Angalia.
Ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu. Nilijiona wa thamani, nikajua nimepata wangu wa maisha.
Kwa kawaida tu. Hivyo.
Leo mama nimekuja niko sumati mama, au unaonaje?
Karibu.
Hapa au sio?
Ndio.
Ni aje mama? Vipi lakini?
Karibu.
Misha bizina kwenda vipi?
Safi.
Niambie mama, ndio hivyo ndugu yangu. Yaani nishafika ndugu yangu, vipi lakini?
Karibu. Safi kwema.
Za moto moto zipo? Kuna siku na mimi si nataka nipige hata saba yani.
Zipo. Hata ukitaka 10 zipo.
Au sio? Utaniua.
Okay.
Hizo utaniua. Lakini sasa unajua nini? Alafu kitu kingine bado nilikuwa nataka
Au nikupatie konyagi.
Konyagi. Ngoja kwanza dadangu, mbona leo uko wa moto? Hebu subiri kwanza.
Doro.
Huko doro.
Dogo, wewe njoo.
Unajua naam kaka. Mimi hapa.
Njoo.
Nakuja mara moja, nakuja.
Haya.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Shikamoo, marhaba, ujambo kaka?
Mbona una papara dogo?
Ah, kawaida ndugu yangu. Niambie ndugu yangu.
Safi.
Nakuona umeniita hapo, niko na mama mdogo hapo nataka kujua mbili tatu nini hapo kaniita, niambie.
Sasa sikiza dogo, sawa?
Ndio.
Mimi najua wewe ni binadamu kama mimi, sawa?
Alafu ndugu yangu, watu wengine najua mnazingua. Sasa wewe ulikuwa unajua mimi ni nani kama sio binadamu?
Sikiliza, usilete papara. Mimi ni mtu ambaye najielewa, sawa?
Na mimi najielewa pia.
Mimi nimekuita hapa tuzungumze mawili matatu, sawa?
Ne.
Sijakuita labda uniletee shobo, sawa? Unijui sikujui, sawa?
Ndio kama hivyo sasa nashangaa tunaitana itana hapa kwanza useme tu lengo lako unaanza kunyosha mara shobo kitu gani?
Sikiza.
Wewe usiongee ndugu yangu bana.
Sikiliza, sikiliza, sawa?
Unanipotezea muda bana.
Sikiliza, sawa?
Ndio.
Mimi
Naona kama vile nataka tuzoeane. Hebu ngoja kwanza nikae hapa nikuone vizuri ili tuyajadili, alafu nivue na kofia maana naona kama vile nataka kunizoea.
dogo, mbona unaleta maneno ya shombo?
Shobo kivipi ndugu yangu? Kivipi kwanza?
Sikiliza.
Alafu matajiri wengine mara mimi nawashangaa. Mkiona tu mtu shida nini ndugu yangu?
Sikiliza, nisikilize.
Unaanza kuniita, wewe sema lengo lako ndugu yangu.
Unasikia? Wewe nisikilize, nisikilize, sawa?
Useme tu yani mimi nikusikilize au vipi?
Nisikilize. Usiongee sana kama redio, sikiliza, sawa?
Ehe.
Mimi nimekuita hapa kukwambia kitu hiki kimoja. Wewe ni binadamu.
Ndio mimi najua.
Sitaki nikuharibu wala sitaki nikuvunje miguu, sawa?
Oya bro, we, sikiza kwa sikiza bana, usinizingue.
Unasikia? Ah, nisikilize.
Wewe una matatizo kichwani, uniharibu.
Wewe.
Jamani,
Kaka,
Unajua dogo?
kuna nini, kuna nini?
kaka ndugu yangu tulia bana.
Ah, dogo unajua? Unajua?
Naomba yaishe, hamna
Unanijua?
Sister tulia. Huyo anataka kuvuka mipaka. Unataka kufanya vipi? Unataka kufanya vipi? Unataka kufanya vipi?
Dogo, sikiliza nikwambie, sawa?
hamna.
Sikiliza ndugu yangu.
Kuna nini jamani?
Swala la kutembea na mke wangu, sikiliza, swala la kutembea na mke wangu nakuomba.
Oa. Wewe kwanza unanijua kwanza?
Sikia, nisikia.
Unanijua wangu?
Dogo. Unanijua kwa? Unanijua?
Kaka, kwani shida ni nini ndugu yangu?
Unanijua?
Shida ni nini ndugu yangu?
Kaa kwenye kiti sasa. Kaa kwenye kiti.
Sikiliza sasa. Sikiliza kwanza.
Kaa chini.
Kwani kuna tatizo ndugu yangu?
Tatizo lipo lisingekuwepo, tatizo lisingekuita.
Nakaa.
Sikiza nikwambie, sawa?
Niko nakaa.
Mimi na uwezo wa kukuua na nisipelekwe popote. Swala la kutembea na mke wangu sipendi.
Sasa mimi kaka, mimi sijatembea na mke wako.
Naomba uishie hapo hapo. Sawa.
Eti dada, mimi nimetembea naye kabisa mke wake yupo.
Mke wake yupi?
Kwanza huyo mke wako yupi?
Nisikilize, nisikize, sawa? Wewe unatembea na mke wangu. Sasa nakuita hapa ili tuzungumze yaishe, unaniletea masuala ya usera usera.
Mimi sijatembea na mke wako.
Nisikize, mimi sio msera, sawa? Mimi sio msera.
Umeona, mimi sijatembea.
Jinsi unavyonizania mimi sio msera. Sawa?
Lakini mimi sijatembea na mke wako lakini yani.
Wewe shemu, umeshawaona wako wote? Naona uhakika gani?
Dogo, kwani nimekufananisha sasa eti?
Itakuwa kwa mimi sijatembea na mke wako jamani. Mimi kwanza sikujua wewe unijue, kwa wewe umeniona wapi kwanza? Umeniona wapi kwanza?
Dogo, usitake kunizingua, sawa?
Sasa kaka, mimi nakuzinguaje ndugu yangu wakati mimi kabisa, kwani shida ni nini? Mimi nishakubali, nimekaa nimekusikiliza. Kwani shida iko wapi?
Sikia, wewe unatembea na mke wangu. Na ninakuonya.
Mke jamani sasa. Hata udada mimi anajua kabisa. Ushaona kabisa tembea na mke wako jamani?
Jamani, kuna matatizo gani?
Sikiza dada, sawa? Mimi nilichomuita huyu sio kwamba sina ushahidi. Ushahidi upo unatosha. Sikiza, ngoja.
Una mashahidi gani?
Wewe ni nani? Wewe si mke wangu?
Si ndio rafiki yangu huyu?
Lakini jamani,
Wewe si mke wangu huyu? Wewe sio wewe. Sio wewe. Sikiliza, sawa? Mimi kitakachofuata na kuua na nakuzika mwenyewe. Unasikia? Tembea, toka toka.
Kila kitu alichokitaka nilimpatia, imradi tu awe na mimi maishani mwangu. Ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua mimi, ningejua nisingekupa moyo wangu, oh, moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua nisingekupa moyo wangu, ningejua